Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ametutoa alikotutoa, ametufikisha katika mazingira haya kama unavyoyaona. Hebu tumsikilize Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza nini kuhusiana na hii mandhari ambayo unaiona hapa iko mbele yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika surati Nahli aya ya 65. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallahu anzala minas samai maa fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika laayatin liqaumi yasma'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu anzala minas samai maa, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeshusha maji kutoka mbinguni, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kupitia hayo maji aliyoshusha kutoka mbinguni akaifufua ardhi baada ya kifo chake. Baada ya kifo cha ardhi, Mungu akashusha maji kutoka mbinguni, ardhi ikapata uhai, ikafufuka kupitia hayo maji. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yasmaun. Allah anasema hakika katika hali hiyo kuna ishara tosha ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake, lakini kwa nani? Liqaumi yasmaun, kwa watu wenye masikio ya kusikia. Mpenzi mtizamaji, kuna jambo kubwa sana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua. Allah anasema yeye ndio aliyeshusha maji kutoka mbinguni akayaleta huku ardhini. Kupitia hayo maji yaliyotoka mbinguni ndio yakafanya yakaipa uhai ardhi. Tena Mwenyezi Mungu ametumia akahuisha. Kuhuisha maanake unahuisha kitu kilichokufa. Maanake ardhi na tabia ya kufufuka na kufa. Na wakati gani ardhi inakufa, wakati gani inapata uhai? Basi twende pamoja kwa kuyatizama mandhari haya. Mpenzi mtizamaji, kuna miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, ilikuwa ukitizama, ukitembea katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu, ukitizama hivi, wala haifurahishi katika macho ya wengi ukitizama. Vumbi tupu linatimka. Ukitizama hivi mandhari, ulikuwa unaona kijani namna hii, unaona hivi maji namna hii, mengi namna hii, hakuna. Ardhi ilikuwa mfu, imekufa, inatimka. Kama we una mifugo, basi mifugo inashinda, inazunguka, inatembea huku na huku, inatafuta chakula. Ardhi imekufa, haioteshi chochote. Lakini baada ya muda fulani Mwenyezi Mungu akaleta maji. Maji yenyewe unajua ni maji gani? Maji anayokusudia Mwenyezi Mungu ni mvua. Kila pahala sasa hivi Mwenyezi Mungu analeta mvua, maji yanatoka mbinguni. Tunaona ni kitu cha kawaida, ni muujiza huo, lakini hatuoni kama muujiza kwa sababu tumeshazoea kila mwaka maji yanatoka juu, tunaona yanashuka. Tunaona kitu cha kawaida, lakini ni jambo kubwa sana hili. Wewe mpenzi mtizamaji, inakusaidia nini unapotizama mandhari kama hii, milima, maji kama hivi, kijani kama hivi? Inakusaidia nini kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu na kumshukuru? Au tunaishia tu kuzunguka, tunasema tunaenda bichi, tunaangalia mandhari kama hivi, tuna enjoy, tunafurahia, tunakuja na vyakula. Tena wakati mwingine tunatembea mazingira kama haya, tunamwasi Mwenyezi Mungu kupitia mazingira haya haya, namna yanavyotufurahisha. Inatusaidia nini kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu kupitia uumbaji huu? Ulishapata kutafakari kwamba ardhi hii kuna wakati fulani ilikuwa haitizamiki, ilikuwa haifurahishi katika macho yetu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ameshusha maji kutoka mbinguni, yanakuja huku chini, ardhi imehuika. Sasa ukiitizama unafurahia. Inakusaidia nini kujua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kutambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu? Au ndo tunatumia mandhari hii kutembea na kuandaa bajeti nyingi kubwa kumwasi Mwenyezi Mungu kwa mandhari nzuri kama hizi? Kuna baadhi ya mataifa wanaweza kukaa mwaka mzima, miaka miwili mitatu, hawajaona tone la maji kutoka mbinguni, hamna mvua. Sisi kwetu kila mwaka Mwenyezi Mungu anajalia, ukifika mwezi fulani maji yanakuja. Tunaenda porini, tunalima ardhi iliyokuwa imekufa, tunaotesha, tunaweka gharama pale, tunaweka mahindi, tunaweka mpunga pahala pakavu, alafu tunasubiri sasa Mungu alete mvua yake. Alafu wakati mwingine hata shukurani hatuna, tunaanza kusema Mungu, hii mvua yenyewe inachelewa kunyesha. Wewe unao uwezo kwenda kufungulia kule juu maji yakaja huku chini yakabadilisha mandhari hii.
Tunamshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mandhari hizi ambazo tunatembea tunaziona zinavutia namna hii? Hebu angalia, angalia huku haya maji unavyoyaona. Na kuna watu, kuna maeneo mvua hazifiki, wanategemea haya maji. Na haya maji chanzo chake ni mvua kutoka mbinguni. Mungu alikuwa na uwezo haya maji kuyafanya yazame chini. Haya maji unayoona yanatiririka hapa, Mungu anao uwezo kuyaamrisha yazame chini, tusione tena mandhari hii ya maji. Na wale wanaolima kwa kupitia maji haya wasipate haya maji. Lakini Mwenyezi Mungu, angalia hekima yake. Yale anayotaka yazame chini yanazama chini, na yale anayotaka yabaki kwa ajili ya viumbe wake kama sisi na wanyama yanastiki hivi juu, yamebaki juu hivi. Tunamshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii? Yeye ndio aliyeleta maji kutoka mbinguni, kwa maana mvua, akaleta hapa chini. Ardhi baada kuwa imekufa, haioteshi kitu, iko tifu tifu, mifugo inakonda, inakufa. Leo Mwenyezi Mungu ameipa uhai ardhi, inaotesha, inatoa matunda yake, majani mengi, unapanda chochote, mandhari inavutia. Wakati mwingine una stress, ukija maeneo kama haya ukitizama hivi, basi ukirudi nyumbani akili imekuwa mpya. Unamshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizi? Tunaishia kutizama tu na kufurahia. Tunajua kwamba hivi kuna mtendaji? Tunajua kwamba hivi vitu havijiendeshi, yupo mtendaji? Tunaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu kupitia mandhari hizi tunazofurahia? Au tunaishia kupanga bajeti za kuja kufurahia maeneo kama haya, lakini tukiambiwa tutoe sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizi, hatufanyi. Tunalima ardhi hii, baada ya Mwenyezi Mungu kuleta maji yake, tunapata mazao ya kutosha kama ni mahindi, maharage, mpunga. Umevuna sasa, hujamwagilia, hujatumia gharama yote ya kumwagilia. Mungu ndio ameleta bomba lake kutoka mbinguni anamwagilia. Ukishavuna, ukiambiwa haya, toa debe moja kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya maji haya, unaanza kusema bwana, nitafirisika sasa. Na Mungu naye aseme sasa sileti haya maji, aseme sasa naamurisha haya maji yazame chini. Nyinyi huko ambao hamna mvua mnategemea haya maji, mtalima kupitia nini? Sio Mungu anashindwa, anao uwezo kuiambia haya maji zameni chini, kusibakie maji huko juu. Maji ya huko juu, kwa maana mvua isije, anaweza Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu analeta hivi vyote bure. Tunamshukuru vipi Mwenyezi Mungu tunapozalisha mazao kupitia neema hii ya mvua? Tunamshukuru vipi Mwenyezi Mungu? Tunatoa katika kile alichoturuzuku Mwenyezi Mungu, kwa maana mazao, tunatoa zaka ya mazao. Hawa wanyama ambao wanakula majani haya ambayo Mwenyezi Mungu ameotesha, huwa tunatoa hata kambuzi kamoja au kakondoo kumshukuru Mwenyezi Mungu? Au tunaishia tu kufurahia na kuona tutafirisika kwa kitu ambacho hatuzalishi sisi? Hebu tubadilike, tujifunze kutembea. Wenzetu walioelimika wakatambua thamani ya mandhari hizi, wanatembea kutoka bara lingine, wanazunguka duniani kuangalia mandhari tu hizi, alafu baadaye wanapiga picha hizi, wanakuja wanatuuzia, na sisi tunazo, tunaishia tu kuchekacheka hivi. Hiyo ndo akili? Hebu tujifunze kutembea, kuangalia milima hii, mandhari hizi, mito kama hii, tujue uwepo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka kwa kile tunachokizalisha kupitia mandhari hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.